Mawazo mabaya. Na hicho kiko chanzo cha uovu duniani. Mawazo mabaya. Haleluya. Mawazo mabaya. Alafu tutaendelea zaidi, lakini ile siku ya kufuata tukajifunza juu ya matukio ya mawazo mabaya, makonsekansi ya mawazo mabaya. Ukikaribisha mawazo mabaya, ukiipatia fasi, jua ya kwamba utafanya vya kufanya na resulta yake ni kukupatisha haya. Wakati unapokaribisha mawazo mabaya, haina problem. Utawaza, utawaza, katika ile kuwaza baadaye utafikiri inaanza kupatia mipango, unaanza kusudia, unaanza tafuta la kufanya. Katika kufanya wenyewe utafanya, jua ya kwamba matokeo yake ni kukupatisha haya. Wewe utaua watu mwenye mawazo yako mabaya, lakini kwa mwisho ujue ya kwamba siku iko ambayo ile haya yako, aibu yako itatoka nje juu ya mawazo mabaya. Sasa hatutaendelea zaidi, tunataka tuingie katika somo letu la leo. Na kama tunaingia katika somo letu la leo, ile siku juma tulikuwa tunaongea juu ya kuwaza vibaya juu ya watu wengine, lakini leo tunatafuta kuzungumza sasa juu yako wewe, aye utajikomporte juu ya watu wanaokuwazia mabaya. Tulikuwa tunaongea juu ya watu kuwazia wengine mabaya, lakini leo sasa tunataka tuongee juu yako, namna gani wewe utajikamata kwa wale ambao wanaokuwazia mabaya, wenyewe biko wanakupangia mabaya, wenyewe biko wanakukusudia mabaya, utajikamata. Tunaenda katika Biblia, tunasoma kwanza ingilio la somo letu litakuwa katika kitabu ya Hesabu, Nombre, kitabu ya Hesabu sura 22, Hesabu 22, tunaanza kusoma pale. Tusome kwa jina la Yesu. Hesabu 22 na tunasoma verse